Akina mama wa madarasa ya kisomo mkoa wa Kaskazini Pemba wameiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuwasaidia kuwafikishia huduma ya upimaji wa miwani pamoja na kuwapatia vifaa vya kujisomea ili kuondokana na usumbufu wanaoupata. Wameyasema hayo mara baada ya kutembelewa na watendaji wa mradi wa SWIL ikiwa ni katika ziara yao ya kukagua wanufaika wa mradi huo kisiwani Pemba pamoja na kusikiliza changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi. Wakizungumza kwa maeneo tofauti, wamesema kuwa bado wanakabiliwa na changamoto ya uoni wakati wanaposoma na kuandika, jambo ambalo linarudisha nyuma katika malengo yao waliojiwekea. Aidha, wameziomba taasisi mbalimbali kuendelea kuwawezesha kuwapatia ujuzi na taaluma yoyote katika kuwasaidia kujipatia kipato na kuongeza hamasa katika masomo yao.
Mabadiliko mazuri kwa mazuri. Huko nyuma ilikuwa kunkazi. Naambia wanawake wenzangu wafike nao waje wasome, wajione, angalia madaftari yao, kuwafundisha kama wankosea naweza nikawarekebisha. Umuhimu upo kwa kujua kusoma. Wengine wanaweza kwenda safari, ukakaa pahali pepokuwa huruhusiwi kukaa, ukakaa, ukaangalia, ukasoma, ukajua namna gani za kufanya.
Nawahimiza kuja maji tusomeni, kwa sababu kusoma ni kujua. Kujua kutoka hapa utafahamu hivi, kutoka hivi utafahamu hivi, na utakapokwenda popote pale utajua ni hivi.
Akizungumza mwalimu wa kisomo Mariam Juma Hamadi ameiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kutokulifumbia macho suala la ucheleweshwaji wa posho la walimu wa madarasa ya kisomo ili waweze kupatikana kwa wakati.
Ombi langu kama serikali, kwanza posho lisicheleweshwe. Jambo la kwanza, yani wajue serikali kama kuna umuhimu wa wale walimu wa kisomo kuwa wapata kazi. Kuhamasisha vifaa na lile vile vile jingine. Mradi wanakisomo wangu muwapatie mradi ili wasipate kutoroka toroka, wahudhurie darasani. Kama kutengeneza sabuni.
Wakitoa maelekezo miongoni mwa wawezeshaji wa mradi huo akiwemo Fatia Musa Saidi kutoka TAMWA amesema kuwa
Kwa hiyo madarasa yote haya ambayo tumeyatembelea na mengine hatujatembelea, tumeyafadhili sisi watendaji wa ofisi ya TAMWA na PEGAO. Baada ya kuhama darasa kuyatengeneza, mwisho wa siku inabidi tuna watu ambao tunataka tufanye nao kazi karibu, ni serikali. Serikali haya madarasa yanatakiwa yuko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo madarasa haya tuliyakabidhi Wizara ya Elimu. PEGAO kwa kushirikiana na TAMWA, madarasa haya waliyakabidhi chini ya Wizara ya Elimu, kitengo kile cha elimu ya watu wazima. Kwa hiyo wao sasa wamesema kwamba wana taratibu zao za kuwasaidia kuwapa sabuni hao walimu ambao wanasomesha. Kwa mwaka jana walisema walikuwa hawakuwemo katika bajeti, lakini baadaye madarasa haya wameyapitia wenyewe, wameyakagua, na tuna imani kwamba kwa michakato ambayo wenyewe watafanya, basi hawa walimu wa haya madarasa basi na wao wataingizwa katika huo mfumo na wataweza kupatiwa hiyo sabuni yoyote ambayo na wao itakuwa inapatikana kutoka Wizara ya Elimu. Kwa
katika ziara hiyo walitembelea wanufaika wa mradi wa SWIL kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Kangani na mjini Kiuyu. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.